Ni wananchi Yanga kwenye haika haika zao za usajili msimu huu, hakika wamepania kufanya jambo kubwa kweli kweli, na usiku huu ni usiku wa manane, lakini wananchi Yanga anasema ya kwamba kuna mchezaji mkubwa ambaye amekwisha kutua nchini Tanzania. Ni mmoja ya wachezaji wa kimataifa ambao walikuwa wakiwindwa kwa muda mrefu sana na wananchi Yanga, lakini hatimaye mchezaji huyo ameweza kunasa kwa wananchi Yanga. Hakika hapa Yanga wanaendelea kuupiga mwingi kama tunavyozoea kusema ya kwamba basi hii siku leo muda wowote ule wananchi Yanga wanakwenda kumtambulisha mchezaji wao huyo mpya. Kupitia kwa Privadinho ameweka picha huku akiwa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, huku akisema ya kwamba aliyekuwa akisubiriwa sasa amefika. Hakika tunadhani ya kwamba huenda akawa ndio yule mchezaji ambaye atakwenda kuvaa jezi nambari 6 msimu huu. Ni jezi ambayo inapigiwa promo kwelikweli na uongozi wa wananchi Yanga, na kusema jezi hiyo ni jezi yenye heshima kwelikweli kwa wananchi Yanga, na atakayevaa jezi hiyo basi atakuwa ni mmoja ya wachezaji wakubwa kwelikweli. Ni mchezaji wa kimataifa ambaye atavaa jezi nambari 10, nambari 6, jezi iliyokuwa ikivaliwa na Feisal Salum Abdallah Feitoto. Lakini hivi sasa basi mchezaji huyo ameweza kutimka na kuelekea ndani ya wanalambalamba Azam FC. Huenda mchezaji ambaye atakwenda kutambulishwa hii siku leo akawa ni Fabrice Ngoma, kwa sababu ameonekana akiwindwa kwa muda mrefu sana na wananchi Yanga, lakini mimi na wewe hatujatambua kwamba ni mchezaji gani huyo ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu kweli kweli na amekwisha kufika nchini Tanzania. Je, wewe unadhani atakuwa ni mchezaji gani huyo ambaye atakuwa amefika tayari? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii basi unachelewa sana. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi kwa habari zote za michezo na burudani.